Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Nimepita katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimekutana na mzee huyu, ni mmoja ya mwanachama wa chama cha CCM akilalamika kuhusiana na uteuzi wa Rais Samia kugombea na kusema ya kwamba njia ambayo wameitumia kumteua Rais Samia, wametumia njia ambayo siyo sahihi na wamevunja katiba ya CCM. Na mzee huyu akatoa ushuhuda kuhusiana na katiba na vifungu mbalimbali. Nitakwenda kukusomea mzee huyu alivyovitaja hapa. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Na bila kupoteza muda, mzee huyu mwanachama wa chama cha CCM kasema kwamba mkutano ule haukuwa na ajenda ya kumteua mgombea urais wa CCM. Hivyo ajenda hiyo ilichomekwa tu, mwisho wa kunukuu. Hivyo basi mzee huyu anasema baada ya kuona jambo hilo limetokea, akajitokeza hadharani na kusema kuwa hapa tumekosea kwa mujibu wa katiba na mwongozo wa CCM. Na nukuu maneno ambayo alisema, katiba ya CCM kifungu cha 102 mpaka 104 kinasema
Zangu wana CCM msiosoma katiba yenu ya chama, nendeni kaangalieni kifungu cha 102 na kifungu cha 104 vya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Zinasema tena kwa wazi kabisa, hatua ya kwanza, wagombea watano wataletwa kutoka kamati kuu kwenda halmashauri kuu, na baada ya hapo watachukuliwa wagombea watatu watakaopelekwa sasa kwenye mkutano mkuu rasmi. Na katiba imetamka wazi wazi.
wagombea watano kutoka kamati kuu kwenda halmashauri kuu. Baada ya hapo watachukuliwa wagombea watatu wataopelekwa kwenye mkutano mkuu, kisha kuchaguliwa na kupata mgombea mmoja. Katiba ya CCM inasema hivyo, mwisho wa kunukuu. Kwa maana yake mzee huyo ametaja vifungu, kwa maana kwamba katiba ya CCM inasema kwamba kuanzia kifungu cha 102 mpaka 104 kwamba wagombea watakuwa watano na baadaye watachujwa watakuwa watatu, kisha kupelekwa kule juu na kwa ajili ya kupigiwa kura, kisha patikana mgombea mmoja na ndiyo mgombea huyo, na kisha mgombea huyo ndio aende akashindana na wengine. Hivyo mzee huyo anasema katiba imevunjwa na kifungu hiki kimevunjwa. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekisema mzee huyu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.